Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu sana katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Kama unavyofahamu mtazamaji, kazi inaendelea na tuko kilomita 0 Dar es Salaam katika stesheni ya SGR, jengo jipya kabisa lenye mandhari inayofanania madini ya Tanzanite. Kuna nini hapa leo? Nataka nikufahamishe ya kwamba tuna ugeni mkubwa leo hii, na kufahamu zaidi kuhusiana na kile ambacho kinatokea hapa leo, namkaribisha hapa Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Gabriel Migire, anatufahamisha juu ya ugeni ambao unatutembelea leo hii Dar es Salaam katika SGR stesheni kilomita 0.
Tuna ujumbe kutoka serikali ya Burundi ambao wametutembelea kufuatia ziara ya rais aliyoifanya nchini Burundi tarehe 16 hadi 17 Julai 2021. Na katika ziara hiyo wakuu wa nchi hizo mbili, Tanzania na Burundi, walikubaliana kwamba waliagiza kwamba mawaziri wa sekta za uchukuzi wafanyie kazi suala la makubaliano kwenye eneo la miundombinu, na maeneo ambayo walikubaliana walielekeza kwamba mawaziri wafanyie kazi ni swala la reli na bandari. Kuna maeneo ya mashirikiano kwenye maeneo hayo mawili. Kwa hiyo ujumbe wa Burundi umekuja kufuatia maagizo hayo. Ziara hii ina maana kubwa kwa sababu sasa inaenda kutekeleza yale ambayo tumekuwa tukikubaliana kwenye mipango yetu, na kama unavyo wengi ambavyo hawafahamu, Burundi imekuwa ikitumia bandari ya Dar es Salaam, lakini sio kwa 100%. Sasa tunataka kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira ambayo yatawezesha Burundi kutumia bandari ya Dar es Salaam katika kusafirisha mizigo yao kwa asilimia zote 100%. Kwa hiyo ndio maana tunafanya utaratibu wa kuwapa eneo la Kwala pale ili mizigo yao inayokuja na kutoka nchini Burundi iweze kufikia pale na kufanyia taratibu za customs. Baada ya pale inaweza kusafirishwa kwenda nje ya nchi au kwenda Burundi.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, ama kwa hakika kwa utangulizi huu ambao umeutoa hapo Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi Gabriel Migire, utakuwa ama kwa hakika umeshapata sasa picha ya kile ambacho kimetuleta hapa leo. Sasa mtazamaji, mara baada ya kumsikiliza katibu mkuu ambaye ndio mwenyeji sasa kwenye ziara hii, tunakwenda kumsikiliza anayeongoza ujumbe kutoka Burundi, na si mwingine ni balozi wa Burundi nchini Tanzania, Mheshimiwa Balozi Gervas Abayeho. Anakuja hapa anatueleza lengo hasa la wao kuja hapa katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR ya Watanzania.
Kuna ujumbe wa kiufundi ambao umetoka Burundi kuja kukagua miradi kama hii ya reli. Pia tuna bandari kavu ambalo tutalitembelea leo, alafu tuendelee kukagua eneo ambako kunajengwa reli hii ya kisasa. Alafu tutaendelea kuna msafara wetu mrefu sana utatupeleka hadi Kigoma ambako tutakagua pia eneo la bandari kavu lingine, eneo la Kashoto pale Kigoma.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, utakubaliana na mimi ya kwamba katika dunia ambayo tunaishi sasa hivi, dunia hii ambayo ina sifa kubwa ya utandawazi, tumekuwa tukitegemeana baina ya nchi na nchi. Sasa kitu kingine ambacho amekizungumza balozi ni kwamba ni kwa namna gani maendeleo haya ya sekta ya usafirishaji kwa njia ya reli, miundombinu hii ya kisasa, hasa reli hii ya kisasa ya SGR ya Tanzania, namna ambavyo itakwenda kuchagiza maendeleo ya nchi kama Burundi.
Reli hii itakapokamilika italeta manufaa makubwa sana kwa uchumi wa nchi yetu, kwamba ikizingatiwa kuwa kuanzia kule eneo la Uvinza kule kuna reli ambayo inatarajiwa ijengwe iingie hadi Burundi eneo la Rutana Musongati pale, alafu endelee katikati ya Burundi Gitega, alafu baadaye kabisa itaendelea hadi Congo DRC. Kwa hivyo italeta manufaa makubwa sana kwa uchumi wetu, kwamba usafirishaji wa bidhaa wa binadamu itakuwa rahisi sana. Wataalamu wanasema kuwa ukisafirisha bidhaa kwa njia ya reli inapunguza gharama kwa fedha kwa asilimia zaidi ya 40, karibu 50, asilimia 50 ukilinganisha na usafirishaji kwa njia ya barabara.
Sasa mpaka Morogoro tuna TPS 4. Na kwenye hizo TPS tuna ATS.
Hivi ATS kazi yake ni kuregulate umeme, ambao kwenye kila TPS tuna ATS 4.
Naam, mtazamaji wa TRC Reli TV, kama ambavyo unashuhudia ndivyo ambavyo ziara hii ya ujumbe huu kutoka nchi ya Burundi ikiongozwa na balozi wa Burundi nchini Tanzania ndivyo ambavyo unaondoka hapa stesheni ya SGR Dar es Salaam kilomita 0 inakoanzia safari ya kilomita 300 za kipande cha kwanza cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Wanapotoka hapa watatembelea pia Kwala na huko mbele zaidi watakwenda na kujionea maeneo tofauti tofauti, kituo cha mwisho kikiwa ni Kigoma. Kutoka hapa kilomita 0 Dar es Salaam, jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Hatuna la ziada kwa leo hii. Endelea kufuatilia taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania hapa hapa TRC Reli TV. Kazi iendelee.